Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Ramadhani Mshana, ni polisi kata wa Mtoni, lakini pia ni mkuu wa kituo cha Mtongani, kituo kidogo hicho hapo juu kwa wanaokifahamu. Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi na nyinyi pia kuhudhuria leo hapa kwenye maulidi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu wasallam alayhi. Si kwa uwezo wangu wala sio kwa uwezo wenu nyinyi, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo. Nimepewa dakika chache, naomba nizitumie hizo hizo dakika chache ili nisiwapotezee muda. Shekhe aendelee na mambo mengine. Binafsi nimejifunza vitu vingi hapa kwenye hii hadhara. Cha kwanza nilichojifunza, upendo. Imekuwa tofauti. Imekuwa tofauti kwa maana ya kwamba jeshi la polisi zamani na sasa hivi tofauti, eh? Kabisa. Shehe anasema kabisa. Kwa nini imekuwa tofauti? Jeshi la polisi tunayo dhana ya polisi jamii ambayo ndani yake kunapatikana ushirikishwaji wa jamii, na ushirikishwaji wa jamii huu ndio unapelekea sisi tunakuja kwenye majambo kama haya. Kwa kifupi, mimi ni polisi wa jamii wa kata ya Mtoni. Kwa hiyo tutashirikiana kwa mambo mengi, sio hii tu, tutashirikiana kwa mambo mengi. Lengo ni kuondoa, yani kuikaribisha jamii karibu na polisi. Tunasogea karibu na jamii, kwa sababu ukisema jamii ndiyo polisi, lakini polisi ndiyo jamii hiyo hiyo. Nyinyi mtakuwa mashahidi, kwa sababu hata nyinyi mna ndugu zenu mapolisi. Ni uongo kweli? Hata mimi nina ndugu zangu ambao sio mapolisi, lakini hakuna polisi ambaye alianguka kutoka mbinguni. Polisi wote wanazaliwa. Kwa hiyo polisi ni jamii na jamii ni polisi. Kwa kuliona hilo, ndio maana jeshi la polisi likaja na hiyo dhana, na lengo ni kuondoa gap lililokuwepo kati ya jamii na polisi. Na lengo kubwa hasa, shehe alieleza vizuri kwenye mawaidha, upo uhalifu unaofanyika na vijana wetu, lakini wengi wanaiga. Kwa hiyo akikosa wa kumuiga ataiga yoyote. Bora amuige yule awe mzuri, lakini akimpata mtu mbaya atamuiga huyo huyo mbaya. Kwa hiyo ni wito wangu kwenu, mpo wazazi, lakini pia mko walimu wa madrasa, mpo watu tofauti, tuwaelekeze hawa vijana wawaige watu wazuri. Wako viongozi wa kuwaiga, viongozi wa dini ndio wa kuigwa, watu wema ndio wa kuigwa. Na vijana hawa wakiiga sasa wale viongozi wa dini, automatiki uhalifu mdogo mdogo unaoendelea mtaani utaondoka.